Wakizungumza na Tifu TV, baadhi ya mahujaji waliokwenda kutekeleza ibada hiyo wameeleza faraja kubwa ya kurudi salama katika safari yao.
Alhamdulillah, nimejisikia blessed. Mwenyezi Mungu ashukuriwe kwa sababu wapo wengi ambao wana uwezo lakini Mungu hajawapa taufiki ya kwenda huko. Kwa hiyo mimi si kwa nguvu zangu wala si kwa uwezo wangu, na sisi tuliokwenda pia sio kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu. Hii ni kudra ya Mwenyezi Mungu ndio ametuwezesha tukaenda. Na inshallah wale ambao hawajapata nafasi tunawaombea dua na wao waende.
Alhamdulillah, tumekwenda salama, tumerudi salama na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatukupata shida katika sehemu yoyote ile ya ibada zetu na mambo yetu na shirika letu. Alhamdulillah, litushughulikia vizuri tu.
Aidha, amesema wamejifunza mambo mbalimbali waliokuwa hawayajui katika ibada hiyo.
Nimejifunza mengi. Kwanza niliojifunza, jambo la kwanza ni kujua Uislamu chimbuko lake umeanza vipi na Mtume na masahaba zake wamepata tabu gani mpaka kuifikisha dini hii kwa salama tunatumia sisi. Tumepita katika maeneo yote aliyokuwa kapita Mtume ya historia, machozi mengi alikuwa akimwagika. Tumepita katika makaburi waliozikwa masahaba, tumekwenda katika mlima wa Uhud ambao masahaba wengi karibu 70 walipotea pale kwa sababu ya vita vya Mayahudi pamoja Makureishi wabaya pamoja na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa Mtume ndipo alipopigwa mpaka akatoka akakatwa jino. Naam, kwa sababu ya kuasi amri yake Mtume, wale masahaba baada ya kuona ngawira imeanguka pale, kumbe wale wabaya walikuwa wamejificha pembeni, wakaona kama wanakimbia. Ilikuwa ni mbinu ya kivita. Wao wakateremka mlima, wale wakaja pale, kumbe wao washapanda kwenye mlima, wakapotea wengi. Tumeona makaburi yao makubwa, wamezikwa 10 10, 20 mpaka kufikia 70.
Hata hivyo, wameomba Waislamu wengine kujipanga kwenda kutekeleza ibada hiyo.
Nawaambia nao inshallah Mwenyezi Mungu awapeleke ili wakafanye ibada hii ya hija ambayo ni ibada tukufu, ni nguzo katika nguzo tano za Kiislamu.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, Salum Hamad.
Tifu TV inakuhakikishia kukuwasilishia habari kwa uwezo mkubwa ili kujenga jamii kuwa na uwezo wa mwamko wa kufuatilia habari. Unguja na Pemba.